بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na mfululizo wa rududi zetu kwa watu ambao wenye kutoa ishara za maneno wakiwa wanatutuhumu sisi baadhi ya mambo. Hivi karibuni kuna khatibu wa pale Mti Mkavu, kuna maneno aliyazungumza, na maneno yale ni ishara ya tuhuma ambazo anatutuhumu sisi, na sisi tumesema biidhnillahi taala hatutoacha kitu. Iwe mtu amezungumza maneno isharatan, amezungumza kwa kuashiria, au amezungumza kwa uwazi, hatutoacha kubainisha kile ambacho alichozungumza kwamba ni haki au ni batil. Huyu bwana katika nasaha zake alisema dawa salafia kazi yake ni ilmu peke yake. Bila shaka dawa salafia ni dawa ambayo imejikita na ilmu. Akasema wale waliokuwa hawataki kujishughulisha na ilmu wala hawataki kusoma, kazi yao ni ushabiki, hiyo sio dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala sio dawa ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema ikiwa wewe ni mshabiki na hujishughulishi na ilmu kwa kufuatilia mambo, kwa kujua mambo, na wewe unasema sibagui Waislamu, kote mimi nipo, huku niko na kule niko, anasema wewe ni mpumbavu katika jamii, huna maana yoyote, kwa sababu wataka kuchanganya batil na haki. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na njia moja, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na njia moja, yani njia ya haki. Wanasema usiwe kama vile sigara nyota. Kwa wanapigia mfano wa sigara nyota, sijui ni mtu ambaye alikuwa mwanzo akivuta haya masigara, nasallallahu salamata wal afia, lakini anasema usiwe kama sigara nyota, kwamba ukitaka wavuta huku na ukitaka wavuta kule. La, manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja peke yake. Anasema manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja peke yake, kwamba akasema kwamba wewe washabikia watu wa bid'a, wewe mahizbi ni wako, wewe makhurafi ni wako, halafu wewe mtu mmoja huko ndani wajinasibisha na manhaji salafi, hiyo haiko sawa. Sisi tunakubaliana na maneno yake kwamba jambo hilo kweli haliko sawa. Akasema itafika kipindi kama yule mtu alikufa barabarani, watu wakawa hawamfahamu kwamba huyu mtu ni Muislamu au si Muislamu. Wakiona mswaki katika kanzu yake au suti yake, watasema huyu ni Muislamu, kwa sababu Waislamu wanapenda kutembea na miswaki. Usiwe hivyo. Sasa haya yote aliyozungumza khatibu wa Mti Mkavu, ukiangalia kwa undani haya maneno, ukiangalia kwa undani wake, ni maneno ambayo Yanawarejea wao wenyewe. Tukirudi katika mifano haya, kwa maana wanayasema maneno ambayo wao wenyewe utekelezaji wake wanayotekeleza kinyume na uhalisia, na ni jambo baya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, enyi ambao mloamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema yale ambayo nyinyi wenyewe hamyafanyi? Yani nyinyi mwawaambia wengine, lakini yale yale yakitizamwa kwenu nyinyi, nyinyi mwafanya kinyume. Allah anasema kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni ubaya ulioje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema mambo ambayo nyinyi wenyewe hamyafanyi. Yani nyinyi mwawaambia watu, lakini nyinyi wenyewe hamyafanyi. Tukianza na yeye mwenyewe imamu wa Mti Mkavu, watu wote wanafahamu walikuwepo Tanga kwamba yeye alikuwa akitoa hutuba pale Masjid Al-Khair wakati ule, na yeye anaitakidi kwamba watu wa Masjid Al-Khair pale sio masalafi. Sasa sijui wakati ule alikuwa bado hajaelewa manhaji ya salafi, au sijui wao wanakuwa ni masharifu manake kule katika tasawuf wanasema kuna watu masharifu au madarwish. Ikiwa jambo halijuzu kwa wengine, kwa wao la juzu. Lakini haya ambayo ameyasema pia kuna mifano mingi lukuki kutoka kwa mashekhe zao. Haya ambayo ameyasema yeye kwamba leo mtu aona yuko na huyu, maana makhurafi ndio wenziwe, kesho yuko na masufi, kesho kutwa yuko na mahizbi. Haya ndiyo ambayo tunayaona kwa baadhi ya mashekhe zao, bali inafahamika kabisa baadhi ya mashekhe zao mpaka leo wanakwenda pale Tamta na watu waona, na hilo lajulikana. Bali zaidi ya hilo, wengine katika mashekhe zao wamefikia kuwaombea dua mashekhe zao wa kisufi kwamba Allah awalipe kila la kheri, mpaka katika vitabu vyao. Yani katika vitabu vyao wameandika kuwaombea dua kwamba Allah awalipe kila la kheri mashekhe zao wa kisufi. Basi aqallu shay wangeliombea hata hidayah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika njia ya sawa wale waliokuwa hai, awaongoze katika njia iliyokuwa ya sawa. Lakini Allah walipe kila la kheri. Kwa lipi? Kwa kuwasomesha tasawuf wa ibadatul qubur. Kwa hiyo haya ambayo wanayaeleza hizi kadhia za kushirikiana na masufi na mahizbi, kwa wao zipo nyingi sana, wao wazijua na sisi vile vile twazijua. Kuna kipindi walifanya daura kule wilaya Pangani, wakamwalika Sheikh wa BAKWATA wa wilaya ya Pangani, naye ndo alikuwa mfunguzi wa ile daura au nadwa kama sikosei. Sasa sijui huyu alikuwa ni salafi au sio salafi, au sijui wao walikuwa na vigezo gani ambavyo viliwajuzisha wao kushirikiana na mtu ambaye ni sufi, tena ni shekhe wa kisufi.
Lau hili kama tungelifanya sisi au wengine, basi ingelikuwa ni vita vikubwa sana, lakini kwa wao ni jaiz na haramu kwa wengine. Lakini pia kuna shekhe wao mmoja alikuwa akifundisha kule Al-Furqan, kama sikosei ni Markaz Al-Furqan ya Sheikh Juma Poli, na wao wanajua kwamba yule Sheikh Sufi ni hizbi, alikuwa ni shekhe ni hizbi, lakini mashekhe zao wanakwenda kufundisha kule, na hakuna mtu ambaye amemtahadharisha wala kumwambia chochote. Sijui hata kama kuna watu ambao wamemnasihi. Ameacha kufundisha hii miaka ya karibuni, lakini alikuwa akienda kule. Bali katika magomvi yao wametuhumiana mambo mengi sana. Wengine walikwenda kumlaki Hajuri katika mashekhe zao, wakikaa huku kwenye membar, Hajuri mtu wa bid'a au mahajawira, lakini amsubiri Hajuri kwamba amalize kusali ili aende pale, maneno ya vijana, aende amshobokee pale mbele yake. Haya wameyasema wao wenyewe. Bali sasa hivi wana magomvi pale Markaz Umar ibn al-Khattab na baadhi ya vijana kwa sababu ya taasisi ya Jai. Umar ibn al-Khattab wanashirikiana na Jai, na hilo wameliweka wazi sarahatan, wameliweka wazi kwamba wao wanashirikiana na Jai, na Jai wanajulikana kuwa ni mahizbi. Lakini pia ukiacha hilo, wao wenyewe hivi sasa huko Markaz Sheikhul Islam wanashirikiana na bwana mmoja anaitwa Muhammad Simba, naye afundisha kule Boraska kule. Na Boraska shekhe wao walizungumza vibaya sana, mpaka akasema kuna watu bado wana Boraska Boraska, hawataki kuachana nao. Sasa nyinyi mnasema Boraska ni mahizbi. Huyu shekhe ambaye mko naye Muhammad Simba afundisha pale Boraska, bali anafundisha sehemu nyingine za maibadhi, na nyote mnajua. Hivi karibuni walimpanga katika semina iliyofanyika pale Pongwe, akatoa somo la mirathi, na pia pale nasikia anasomesha mirathi pale Pongwe. Sasa haya ni magonjwa ambayo wao wako nayo, alafu wawatupia wengine. Ndio ule msemo wanaosema zamani, walikuwa wanaosema Warabu kwamba ramatni bidaiha wansallat, kwamba gonjwa lake atupia mimi wansallat, na kukimbia. Sasa baada ya maneno haya akaendelea kusema imamu wa Mtimkavu au khatibu wa Mtimkavu akasema, anasema yani mtu umekufa watu waanze kubishana kwamba huyu ni salafi au sio salafi. Akasema hadha khudlanun, huu ni udhalilifu wa hali ya juu. Au watu wamekaa katika majlis wanajadili mtu fulani kwamba huyu je, anaingia katika usalafi au haingii katika usalafi. Anasema ukikuta mtu wa sampuli hiyo, basi ujue kuna matatizo ndani yake. Wallahi alazim, matatizo yapo. Maneno haya ya khatibu wa Mtimkavu ni ishara anayoashiria kifo cha shekhe wetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na wao ndio ambao walikuwa wakimjadili na wakibishana huko katika majmuati zao.
Je, Abu Muawiya alikuwa ni salafi au sio salafi? Kwa wanasema kujadiliwa katika namna hii, hadha khudhlanun, huu ni udhalilifu wa hali ya juu. Sisi tunamwambia huu si udhalilifu kwa yule ambaye amefanywa hili, si udhalilifu, bali wale waliofanya tunasema hadha dhalalun wa idlal, huu ni upotevu mkubwa. Hivyo wanafahamu kumhukumu mtu kuwa ni mubtadi' pasi na vigezo vya kisheria ni haramu shar'an. Hivyo wanalifahamu hilo hao mashekhe na vijana wao ambao wanafanya hivyo, wanafahamu kwamba kumhukumu mtu kwamba fulani ni mubtadi', kwamba jambo hilo ni haramu shar'an, wanafahamu hilo pasi na kuzingatia vigezo vya kisheria. Katika fatawa za Sheikh Al-Allama Al-Albani rahimahullah, kama ilivyokuja katika Silsilatul Huda wan Nur, anasema Sheikh Al-Albani fi tahdhiri ash-shabab min at-tasarru'i fi at-tabdi', akiwa anaeleza jambo la katika kutahadharisha vijana katika jambo la kufanya haraka katika kubidiisha, kwamba kuna vijana wako haraka, yani wana haraka ya kubidiisha watu. Tena wakati ule walikuwa wakiwabidiisha maulama. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akatoa nasiha kwa kuwakemea na kuwakataza vijana ambao wenye tabia kama hii, tabia ya kikhawarij. Yani mtu amekufa hali ya kuwa yupo katika sunna, yupo katika tauhid, analingania katika manhaji ya ahlu sunna wal jamaa, alafu nyinyi mkawa sasa mnakaa, je, huyu ni salafi au si salafi? Wengine wakasema huyo sio salafi bwana, huyo ni hizbi, huyo ni kadha, kwa vigezo ambavyo havipo katika mizani yoyote katika mizani za sharia. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema baada an takallama an maana hadithi man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, baada alipokuwa akizungumzia maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba yoyote yule ambaye atakayesema kumwambia ndugu yake kwamba ni kafir, faqad baa biha ahaduhuma, kwa hakika huo umemrejea mmoja kati ya wawili hao. Huo ukafiri utamrejea mmoja kati ya wawili hao. Akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakin uridu an ulhiqa bihi man badda'a musliman, lakini hapa ninakusudia kumwingiza pia yule ambaye mwenye kumbidiisha Muislamu. Fa imma an yakuna hadha almuslim mubtadi'an wa illa fahuwa almubtadi', ima atakuwa huyu Muislamu ambaye amebidiishwa atakuwa ni mubtadi'a ikiwa kweli vigezo vya kisheria vimekubali kwamba huyu ni mubtadi'. Wa illa, na ikiwa hakuna vigezo vya kisheria, fahuwa almubtadi', yani huyo ambaye anambidiisha yeye ndio atakuwa mtu wa bid'a. Sasa unaona hatari yake hiyo, unaona hatari yake khatibu wa mti mkavu, kwamba nyinyi mwachochea vijana wenu waendelee na tabia kama hizi baada ya kuwagomba.
Na mnaona kwamba yule ambaye asemwa kuwa ndio yupo katika udhalilifu, lakini Sheikh Al-Albani anasema yule ambaye mwenye kumhukumu ndugu yake kuwa ni mubtadi, ima awe kweli ni mubtadi kwa vigezo vya kisheria, na ikiwa sio mubtadi kwa vigezo vya kisheria, anasema yeye ndio atakuwa mubtadi. Akasema wa hadha huwa alwaqi' alladhi qultuhu anifan, na hii ndiyo hali halisi ambayo nimeisema hivi punde, anna shababana, kwamba vijana wetu, yubaddi'u alulama, kwa maana wanawabidaisha maulama, wa hum alladhina waqa'u fil bid'ah, na kwa uhakika wao ndio ambao wametumbukia katika bid'a, walakinnahum la ya'lamun, lakini wao hawajui kwamba wametumbukia katika bid'a, wala yuriduna albid'ah, na wala hawakusudii wao kuingia katika bid'a, bal hum yuharibunaha, bali wao wanazipiga vita hizo bid'a, yani ashabab, hao vijana ambao wako katika sampuli hizo, kwamba fulani ni salafi au sio salafi, yule sio salafi, yule mtu wa bid'a. Akasema lakin yusbiqu alaihim qawlu man qala qadiman awradaha Sa'd wa Sa'd mushtamilun ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibl. Anasema lakini panasadifu juu yao kauli ya yule ambaye amesema huko zamani, awradaha Sa'd wa Sa'd mushtamilun. Hii ni mathali ambayo wanaipigia Waarabu na wametaja kwamba kisa chake kwamba bwana mmoja nimelisahau jina lake, lakini alikuwa na ngamia wake. Yule bwana akaja akaoa. Baada ya kuoa, na yeye ndo alikuwa akiwanyesha wale ngamia. Baada ya kuwaoa akampa huyu Saad ili kazi ya kunywesha wale ngamia. Saad yeye akifika kwenye sehemu ya zizi la kunywesha wanyama, yeye analala na waacha tu ngamia, au anawekea chombo cha maji ambacho yule ngamia hawezi kufikia akaweza kunywa yale maji. Sasa alipokuja mwenyewe akawakuta ngamia wake kwa kweli wamekonda, na Saadi amejikunja pembeni amelala pale. Ndo akasema auradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamilun ma hakadha ya Sa'du turadu al-ibl. Na mifano kama hii inapigwa kwa yule mtu ambaye analifanya jambo kinyume na uhalisia wake. Wanasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, lidhalika nahnu nansah shababana, anasema kwa ajili hiyo sisi tunawanasihi vijana wetu ayaltazimu bilkitabi wassunna, walazimiane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, fi hududi ilmihim, katika mipaka ya ilmu zao, katika mipaka ya ilmu zao walazimiane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Wala yatatawalun ala ghairihim, wala wasiwaparamie wengine, mimman la yuqarinuna bihim ilman wa fahman wa rubbama salahan, katika wale watu ambao hawalingani nao, la yuqarinuna bihim, hawalingani nao ilman, kielimu, wa fahman, na ufahamu, wa salahan, na wema. Akasema warubbama salahan, na huenda pia katika wema pia hawalingani nao. Kwa hiyo haya ni matendo ya ovyo. Yani mtu ndugu yenu amekufa, anahitaji rahma, anahitaji dua, Nyinyi ndio kwanza kwamba je, yule ni salafi au sio salafi? Sasa akiwa ni salafi kwa vigezo vya kisheria, wewe uliyesema kuwa sio salafi, wewe ndio unakuwa sio salafi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa mujibu wa istinbati za maulama walioitolea hadithi hii, man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma. Kwa ni jambo la hatari. Kwa lau imamu wa mti mkavu au khatibu wa mti mkavu angeli wanasihi vijana kwa nasaha kama hizi, angelikuwa amefanya jambo la maana kuliko kuchochea uovu ambao walikuwa wakiendelea kufanya vijana hawa baada ya kifo cha shekhe wetu mpendwa mbora Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Wa biqadri kifaya, nafikiri kwa kiasi hichi nahisi kitakuwa kimetosha kwa leo. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu Allah wa yardah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.